Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Simba wanao nafasi ya kuwafunga Wydad kutokana na ukweli kwamba Wydad wamekuwa na madhaifu, lakini sasa itachukua pia Simba kuwa bora kuyaadhibu hayo madhaifu, kwa sababu unajua kuwa na dhaifu ni kitu kimoja na wewe kuexploit huo udhaifu ambao labda mpinzani wako anauonyesha ni kitu kingine.
Kitu kingine.
Wydad hasa wakiwa ugenini wanapenda kucheza game ambayo ni simple, sio very tactical. Mabeki wao huwa hawako comfortable kuchezea mpira miguuni, kwa hivyo goalkeeper wao mara nyingi anapenda kupiga mipira mirefu. Wana midfielder mmoja anaitwa Willy Sambu. Ni midfielder ambaye ana mwili mkubwa, kwa hivyo yeye ndio tegemeo kubwa ama ile hub ya mbinu hii ya kocha wao Juan Gallardo.
Sambu si ni mshambuliaji ndo ana goli katika goli?
Yes, mshambuliaji,
ni mshambuliaji, lakini ana kadi tatu za njano, achezi Jumamosi, hayupo kwenye
Yeah, yupo, ana kadi
ya
kikosi.
tatu za njano ya.
hata kuwepo wana
Yaani hiyo ni taarifa njema kwa Simba kwamba ana kadi tatu za njano hataweza kucheza, na nilifuatilia, ni kweli kazipata hizo kadi katika michezo mitatu. Alipata mechi ya Petro de Luanda, alionyeshwa pia mechi ya JS Kabylie pamoja na Vita Club, na Vita Club. Mechi tatu alionyeshwa kadi.
Ukiangalia of course bado hiyo inaendana na jinsi ambavyo timu nyingi za North Africa zinavyokuwa zinacheza wakija maeneo kama haya. Hata kama wana mshambuliaji kama huyo, mara nyingi utakuta wanamwanzisha bench in favor of an extra defensive midfielder labda, kwa sababu watajaribu kuhakikisha kwamba hawafanyi makosa, watajaribu kuhakikisha kwamba wanatafuta bao la ugenini kama ikilazimu, lakini hawatocheza mchezo wao kwa kutafuta nafasi nyingi za kufunga, wakiwa wanajua kabisa kwamba mechi yao ya kuitegemea sana ni mechi ya nyumbani.
Ndio.
Na ndio maana umeona ugenini, kwa mfano Wydad walipoteza mbele ya Rivers United, walifungwa 2-1, lakini game ilibadilika kabisa kwenye ilipokuwa nyumbani kwao ambako wao walishinda kwa bao 6. Kwa hivyo tegemea kitu hiki hiki kwenye mechi na Simba kwamba kesho labda hawatocheza game ya spidi sana, especially kama mechi itachezwa saa 10, kitu ambacho kinaweza kikaenda kinyume na ambavyo wao wamezoea. Unajua, kwa mfano kwenye mwezi wa Ramadhani Morocco mechi zinachezwa saa 6 usiku au saa 7, wakati watu wameshafuturu wanatoka uwanjani wanakwenda kula daku. Kwa hivyo ita present challenge ya aina moja au nyingine kama mechi itachezwa saa 10, especially kama kuna mazingira ya jua. Of course da sasa hivi kuna kimvua mvua ambacho inaweza ikawa ni favor, kwa sababu unajua Morocco ni sehemu ambako kuna baridi kali na kucheza mechi kwenye mazingira yenye baridi na wafavor wao Wydad.
Kuna hali ya mvua ya.
Lakini kama ungekuwa kuna lile joto letu tulilolizoea lile la kawaida, ungeweza kusema kwamba hiyo ingeweza kuwa moja ya factor ya wao.
Yeah. Kuna jua fulani vilikuwepo hapa katikati.
Ndio.
Kuna kwenye fainali imewahi
Lile jua lile joto kweli kweli.
Na
kutokea. Kwa mfano nakumbuka kwenye fainali ya CAF Champions League mwaka 2016, Mamelodi Sundowns game yao waliipanga saa 9 mchana na Zamalek, yani walikuwa unga kabisa kwa sababu hiyo walifungwa bao 3-0 kwenye mechi ya pale Pretoria, na walipokwenda away kwenye mazingira yao yanayowafaa ndio wakashinda, lakini 1-0. Kwa hivyo hata Simba wanayo nafasi, lakini mimi bado hofu yangu ni kwenye yale makosa ambayo nayaona nyakati ambazo Simba wakiwa wanacheza.
mtani
Naamini wanaweza wakapata bao moja au mawili. Chama akiwa katika ubora wake, Baleke akiwa katika ubora wake, Saido akiwa katika ubora wake, wanaweza wakatengeneza nafasi, kwa sababu Chama kwa mfano msimu huu ukiangalia kwenye takwimu zile za best performance kwenye CAF Champions League, Chama anaingia kwenye top 3 ya watu waliotengeneza nafasi nyingi kubwa. Anaingia kwenye orodha pia ya watu ambao wamefunga magoli na kuhusika na magoli mengi. Kwa hivyo wote hao wakiwa katika ubora wao, magoli yatapatikana.
Na kwa upande wa Simba, maana hapa ni ushauri zaidi kwa sababu mechi ndio siku imefika tena kesho. MC Paul, unahisi makosa yapi hasa ambayo huwa yanawagharimu Simba sio kwenye mashindano ya kimataifa tu, hata kwenye mashindano mengine, na unahisi wakitilia mkazo kama si kufanya marekebisho wanaweza wakafanikiwa zaidi?
Naam. Simba shida yao kubwa imekuwa nyakati wanapopoteza mipira, wanakuwa very vulnerable, wanakuwa ni wepesi mno kufikika mahali alipo golikipa Aishi Manula. Ni moja kati ya timu
Lakini Robertinho si ndio hiyo jambo amelifanyia sana kazi, anasema timu inapokuwa haina mpira anataka icheze.
Na nimeona kama Simba imebadilika katika michezo ya hapa nyuma.
Inaendelea kubadilika, lakini bado ndo tatizo la msingi ambalo kadri watakavyoliondoa kabisa na kuwa na ufanisi kama wanavyokuwa vizuri pindi wanapokuwa na mipira itakuwa na faida kwao.
Ni moja ya tatizo.
So kinachotokea mara nyingi Simba wakiwa wanaenda kushambulia wanampini mpinzani wao katika eneo la tatu, the third of the pitch, kuhakikisha kwamba wanatengeneza chances za kutosha, attack after attack. Ina maana kama tukikukosa kwa kuingia ndani ya sanduku, basi viungo wanaokuja kutokea nje waweze kupiga mashuti. That's why unaona mtu kama Kanouté Putin amekuwa na mabao mengi hata kutokea nje ya 18. The mistake is the moment wanavyopoteza mipira, watu wa mbele hawarudi kutrack mashambulizi ya wapinzani wao. Sasa unapokutana na watu kama Wydad Casablanca, wana Mohamed El Moutaraji ambaye ni midfielder mwenye uwezo mkubwa sana.
MC, utakuja kumalizia.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.